Na hii ni sehemu ya 9, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele kwenye mwendelezo wa Mimi na Mimi. Na tulipoishia sehemu ya 8 tuliona ya kwamba nani huyu dada yetu Mimi Miriam ameichukua familia akawapeleka kwa kaka yake. Na tunafahamu kabisa kaka wa Tesha ama kaka wa Mimi ni mtu fulani ambaye, yani Joshua ni mtu fulani ambaye haipendi sana hii familia na ana misheni yake ambayo anaiandaa kwa huyu binti Mariam. Sasa baada ya JC kujua hivyo alipata wasiwasi, lakini hakutaka kumwambia ama kumpa pressure Tesha kwenye kile ambacho alikisikia Joshua anaongea. Kwa hiyo sasa Tesha baada ya familia kuondoka na akae baki mwenyewe, alionekana ni kama tu mpweke, akamwambia JC watoke hata wakatembee tembee huko barabarani, na Nkia akawa amesema basi jamani, mtanikumbuka kwenye upande wa zawadi. Sasa tubaki tunaulizana msikilizaji, je, mission ya Joshua itaendelea vipi? Je, sasa hivi atafanikisha kumpata Mariam? Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Tontoni. Basi JC anasema ya kwamba tukawa tunatembea mdogo mdogo kuelekea Mzinga. Baada ya kufika Mzinga, kibisho tu yani, tukaamua kuifuata Kongowe kwa kutembea pia. Mwendo wa taratibu tu, huku tukipeana story nyingi za mambo yetu wanaume, unajua. Kwa hizo story zikatufikisha mpaka hapo Kongowe. Na hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika eneo hilo tokea nimepajua Mzinga na hata Mbagala pia. Mwanzoni mwa eneo hilo kuna kuwa na sehemu nyingi zenye biashara ndogo ndogo na kubwa za wajasiriamali. Nasi tukaelekea sasa upande ambao daladala zingesimama kwa ajili ya kubeba abiria. Tukakuta moja ambayo ilikuwa ikielekea Kigamboni, nasi tukaingia na kukaa siti za nyuma kabisa. Muonekano wangu na Tesha ungefanya watu wafikiri sisi ni ndugu wa damu kabisa, maana kuna sehemu kubwa ya pigo zetu yani iliyokuwa inafanana sana. Tukiwa tu ndio tumekaa, Tesha siti ya dirishani kabisa na mimi pembeni yake. Nikapokea ujumbe kutoka kwa mtu ambaye sikuwa nimetarajia kabisa kwa muda huo. Alikuwa ni Adelina, dada mkubwa wa Joy. Nadhani unamkumbuka eh? Tuliyepeana kule namba msibani? Ama ni. Nadhani yes, unakumbuka, sina haja kukumbusha zaidi. So, tokea tumebadilishana namba pale msibani, mimi sikuwahi kumtumia salamu hata mara moja. Japokuwa nilikuwa kwenye harakati za kumtafutia mdogo wake haki kwa mauaji yaliyomsibu. Alikuwa ametuma tu salamu fupi akisema ya kwamba habari yako. Sasa nami nikatuma jibu kuwa niko salama. Nikauliza vipi, yeye anaendeleaje? Sasa nikaanza kumsikia Konda kutokea nje akisema kwa abiria fulani waingie kukaa, kwamba siti zilikuwa zimeisha. Yaani alikuwa anawashawishi kwa kusema kwamba eti ngeni ngeni, siti bado zipo, siti bado zipo, tena kuna Waarabu wa handsome wamekaa huko mwishoni, ingieni ingieni ingieni. Sasa na ndio Tesha akanishtua nitazame nje. Nikaangalia kupitia kioo na kuona wanawake wawili pamoja na mwanaume kijana tu hivi mmoja, wote wakiwa ni Waislamu, na mwanamke mmoja alivalia yale manguo meusi yanayoficha mpaka uso kasoro macho tu. Lakini kale kingine uso ulikuwa wazi tu na ulikuwa umezungukiwa nini inaitwa hijabu, yes. Kalikuwa ni kembamba, keupe, kenye macho mazuri kweli kweli. Na nahisi wao walikuwa Waarabu kasoro huyo mwanaume kijana aliyekuwa mweusi kabisa, akionekana kuwa ni kama mwandamani wao. Huyo mwanamke aliyeficha uso alikuwa ni kama hataki kuingia kwa kuwa labda hakupenda ukaa mwishoni. Hasa naye Tesha akawa ananishurutisha tufanye jambo ili hako kadada kaingie. Maana alikuwa amekaelewa tayari, ila Tesha. So Adelina akawa amenitumia ujumbe akisema yuko poa na kuuliza kama bado nilikuwa Mbagala. Sasa naye Tesha akaendeleza kunibonyeza bonyeza bwana mpaka nikahisi kero. Basi nikasogea kufikia wazi wa kioo na kuangalia wanawake hao, nami nikasema kwamba hey dada, ingieni tu, nafasi ziko tatu, yani kama vile zimebaki kwa ajili yenu tu. Basi mwanamke aliyekuwa amefunika mpaka uso akawa ananiangalia sana, naye Konda akaongeza spidi ya kuwashawishi. Nikakaa sawa tena na kumwambia Tesha kwamba oya, nimeweka jitihada kama ulivyotaka, kwa hiyo sasa tusilaumiane. Kwanza vipi, umefurahi? Tesha alicheka kidogo na kusema kwamba wewe ni chizi nini? Kwa hiyo mpaka utuchoreshe mwanangu, ona washamba wanavyotuangalia. Nikamwambia kwamba mwanangu nasumbua mno. Nimwambia hivyo sasa nikiwa makini na simu. Nikamjibu Adelina kwamba bado niko Mbagala ndio, Na kumuuliza kama alisharudi Mbezi. Sasa Tesha akanibonyeza kidogo. Sasa nami nikaangalia mbele na kuona wale wanawake wameshapanda na kuja upande wa nyuma. Yule mwanaume kijana kupanda, inawezekana labda alikuwa anawasindikiza tu, nao wakaja kukaa pamoja nasi. Nafasi iliyobaki ikiwa sasa imetutenganisha katikati. Kale kadada kakao sasa, kale kadada ni kembamba, kale kakao sasa dirishani kabisa. Huyo mficha uso akiwa pembeni yangu. Nami nikamtazama Tesha na jamaa akajikausha tu kama vile ni sio yeye aliyenisisitiza kuwashawishi waingie. Inaonekana kwa muda huu abiria waliokuwa wanataka kuelekea huko mbele walikuwa wachache, kwa sababu hakukuwa hata na mtu aliyesimama. Kwa hiyo safari ikaanza. Basi jim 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 jim, mwendo ukaenda we huku sasa, na mimi sasa nikaendelea tu kuchati na Adelina. Ilianza kidogo kidogo tu, lakini mpaka ikafika hatua tukaanza kutaniana kirafiki yani. Akawa ameniambia kuwa kwa sasa hivi alikuwa amekwenda pale Mbagala kwa rafiki yake mmoja hivi kumsalimia, na ndio alifikiria uwezekano wa kupata nafasi ya kuja kunitembelea mimi na Ankia pale nyumbani. Msikilizaji, unajua mpaka leo Adelina alikuwa anafikiri mimi ni mume wake Ankia. Ndio ikabidi sasa nimwambie kwamba ile ilikuwa ni danganya toto tu niliyofanya pamoja na Ankia, wala hata hakuna cha mke wala mume. Kwa hiyo na ndio matani ya baina yangu na Adelina yalianzia hapo sasa, kwamba mimi na Ankia hata sio mke na mume, ilikuwa tu ni matani. Kwa hiyo mwendo ulikuwa ni mrefu kiasi kuelekea Gamboni, mara kwa mara watu wakiongezeka kwenye gari na kupungua, na uvumilivu ulikuwa unamshinda Tesha. Alitaka sana kuipata namba ya kale kadada keupe pembeni yetu, lakini sasa alihofia kwamba huyo ndio mwanamke mwingine alikuwa ni mama yake. Sasa kuna watu wengine wakishaficha uso yakibakia macho tuwezi kujua huyu sasa ni mama ni binti. Kwa hiyo hapo akaona kwamba kungekuwa na utata. Lakini akawa ananishawishi kwa kunitumia SMS nijaribu kumsemesha, maana alikuwa na uhakika kwamba mwanamke huyo aliingia tu kwenye gari kwa sababu yangu. Nami nikamwambia Tesha aache umalaya, la sivyo umalaya ungekuja kumuua siku moja. Kama ninavyosemaga msikilizaji, mimi sio mtu wa kuogopa mtu kabisa, na kama ningekuwa nataka kupata namba za mwanamke yeyote nilikutana naye ningezipata tu. Ila kuanza kumuelezea Tesha kwamba nilikuwa sitaki, najua. Hata hivyo kwanza nilikuwa nataka rafiki yangu huyu ajisikie vizuri tu baada ya mambo yote aliyokuwa amepitia jana. Kwa hiyo nikamwambia atulie ili nimrekebishie mitambo. Sasa Adelina bado alikuwa ananichatisha tu, tukawa tunachat nini, akiwa amesema kwamba anaweza hata akaja leo kunitembelea mimi na Ankia pale nyumbani. Sasa nami nikaona ngoja nimjibu kwanza. Nikamwambia kuwa kwa sasa naelekea Kigamboni, kwa hiyo endapo kama atakuwa na mpango wa kwenda kwa Ankia muda huu asingenikuta, lakini labda kama ni jioni ndio tungeweza kuonana. Msikilizaji, ilishangaza kiasi kwamba hakuwa hata amemtafuta Ankia bado kuongelea swala la kwenda kumtembelea, ili hali walikuwa ni marafiki. Lakini labda ni kwa sababu tu hakuwa amewahi kuwasiliana nami kabisa, na kule kudhani mimi ndio kichwa pale kwa Ankia ndio maana imekuwa hivyo. So nilipomaliza kumweleza nikamtazama mwanamke yule Muislamu. Hey, hilo baibui jeusi alilovaa lilificha uzuri wa ngozi yake nyeupe aliyokuwa nao. Maana nilitazama vidole vyake vyenye kucha ndefu kidogo na vyekundu vilivyoshikilia simu ya macho matatu, na kiuhakika nikaona kwamba havikuwa na hata chembe ndogo ya sugu nyeusi. Sijui walikuwa Waarabu kweli. Tesha akanibonyeza tena na kunipa ishara kwamba eti nichangamke. Nilitabasamu tu kiasi na kufungua simu yangu tena upande wa SMS. Nikaandika pale patupu hivi, habari, naomba namba yako kama utojali. Sasa nikanyosha simu kwa chini kumuelekea mwanamke huyo, naye akaitazama. Sikuwa hata nikimwangalia, lakini nikamuona akinyanyua uso wake kuniangalia. Hivyo na mimi nikamwangalia. Huwa anaweza kuweka macho fulani hivi ya kumvuta mwanamke amshe upendezi kunielekea. Macho ushawishi yani. Nami nikasa namtazama kwa hiyo njia. Akaangalia mbele tu kama vile hataki, kisha akaichukua simu yangu kichini chini na kuiunganisha na yake. Nilikuwa nimeweka uso makini, nikiona wazi jinsi Tesha alivyojikausha kwa kujifanya anatazama nje tu. Na kwa jicho la mbali nikaweza kuona mwanamke huyo anaandika kitu fulani kwenye simu yangu. Kisha akaitelezesha simu kwenye hiyo siti kuelekea upande wangu bila kuitazama, kukiwa na pete nene zenye kuonekana kuwa kama za dhahabu hivi kwenye vidole vyake vile. Nami nikapokea nikiwa sasa nimeweka muonekano makini bado. Mambo asiri hayo.
Na Tesha ndio akawa sasa ameniingiza majaribuni. Wanawake wa hivi nawaelewa sana msikilizaji. Yaani wanapoamuaga kujitafutia vitulizo vya nje huwa wanapenda mno usiri wa hali ya juu. Na huyu inaonekana alikuwa amenielewa sana, ndio maana akakubali kufanya hivyo akiwa pembeni ya binti yake. Sijui mdogo wake, ai, mimi sikujua hata. Sasa Tesha akakunja ngumi yake kujaribu, yani alikunja ngumi yake karibu na paja langu hapa sasa. Yani kujaribu kwamba kutaka tugonge tano ushindi. Nami nikaweka kiganja changu hapo sasa nikimnyanyulia kidole cha kati kumuonyesha kwamba acha ujinga. Nikatazama simu yangu na kukuta namba za simu zikiwa zimeandikwa hapo. Nami nikazitumia ujumbe nikisema ya kwamba jina lako mrembo. Nikajikausha kama simwangalii. Nami nikaona anaandika kitu fulani hivi kwenye simu yake kisha akatazama pembeni. Ujumbe ukaingia kwenye simu yangu. Namba hiyo hiyo ukisomeka kwamba niambie lako na wewe. Nikajibu JC. Akasema JC ndo nini? Nikasema ndo my name. Akasema oh, mimi naitwa Edson. Nikasema oh sawa, jina lako ni zuri kama wewe mrembo. Akajibu urembo wangu umeona wapi? Sasa nikiwa bado sijajibu ujumbe wake huo, ndio tukawa tumeingia maegesho ya daladala kwenye eneo la Kigamboni na watu wakawa wamesimama ili washuke. Nikamwandikia hivi ya kwamba ngoja tushuke nikwambie. Kweli tukaanza kushuka mpaka nje, nami pamoja na Tesha tukaenda upande wa nyuma wa gari na kuangalia wanawake hao Waislamu wenyewe wakielekea upande mwingine kwa pamoja, huku sasa kale kembamba kakigeuka kutazama mara moja. Nikaangalia simu na kukuta ujumbe wa huyo mwanamke akiwa amejibu ya kwamba sawa, lakini nitakucheki baadaye, kuna sehemu naenda sasa hivi. Basi Tesha akaniuliza kwamba oya oya, umemwambiaje mwanangu, vipi, anasemaje? Nikamwambia kaka, utakuja kuniweka matatizoni siku moja. Nilimwambia hivyo. Sasa tukaanza kuelekea sehemu iliyoturuhusu kuiona vyema bahari ya Hindi. Tesha akauliza kwamba kwani vipi? I say, yani wewe kila demu unataka tu mwanangu, wengine ni majini. Kaka, mimi kwani nilikwambia namtaka huyo jini wako? Mimi nilikwambia nataka kale kingine kapota bo. Yani kale mwanangu, yani kale yani kanabinuka pande zote mwanangu kale. Eh? Sasa wewe umechukua namba huyo mazake mwanangu. Na hapo wewe nadhani umechukua tu kwa upendo wako. Mimi nilikuwa nakataka kale kembamba mwanangu. Sikia, mimi nimeomba namba yake ili uje kuipata ya hako unakokataka. Alafu Tesha, hey, anyway basi tu. Anyway, atanicheki baadaye na linaonekana limeloa. Sijui hata kwa nini nimemuomba hata namba. Sasa kwa ajili yangu kaka. Wewe ukishamzuzua tu utanifanyia unyama na mimi hata nipate ya hako kengine mwanangu. Wewe utakula hapo limazeli nini eh? Mimi yani kimweli nini? Si unajua tena? Tena yani tutafanyia kwenye double decker kabisa yani. Basi nicheka kidogo nikasema ya kwamba Tesha, tunaingia Kigamboni. Wanawake wazuri kama wote wapo bwana. Utawasahau hao uliowaona. Tulia mdogo wangu. Basi Tesha alicheka akasema kwamba kwenda huko bwana. Huu ndio wakati wangu. Wewe ushazeeka ndio maana unaongea hivyo. Twende tukapande meli huko bwana. Nilicheka na kutikisa kichwa nami kweli nikaanza kumfuata. Tukapita sehemu nyingi zenye biashara, watu wengi, wadada wazuri ndio siseme. Nasi tukaelekea sehemu ya kununulia kadi za tiketi kwa ajili ya kuvuka bahari kwenda upande wa pili wa Kigamboni, ule wenye majengo ya kweli. Tesha akapata kadi nasi tukaenda kuvuka kwa kupanda meli ndogo ya uvukishaji abiria na magari. Sasa watu walikuwa wengi kufikia kiasi kilichohitajika, na wakati sasa tukiwa tumeanza kuvuka mvua ikaanza kunyesha. Mpango ulikuwa ni kwenda kuzurula sehemu kadhaa wa kadhaa kwa eneo hilo, lakini mvua ikaongezeka mno kiasi kwamba jambo hilo sasa likaingiwa na utata. Yaani ile tumeshuka tu ikatubidi tuingie kwenye daladala ambazo zilielekea Kariakoo na safari ikaanza tena. Hii haikuwa mara ya kwanza kutembelea Kigamboni, na hata niliwahi kutoka na mwanamke fulani hivi aliyekuwa wa pande hizi, ila hiyo hadithi ni nyingine msikilizaji. Yani nitakusimuliaga kwa wakati mwingine. So mwendo wa dakika kadhaa ukatufikisha mpaka Kariakoo, na kwa huku mvua ilikuwa ishakatika. Tukashuka, hasa Tesha akiwa bado anawashwa kutembea, hivyo tukachukua mwendo kasi na kwenda pande za Ubungo. Tukazurula we. Tesha hata ni kwanza alinipitisha kule alikokuwa anaenda kufata wanawake wa kulipwa. Yani chimboni yani. Naye akawa sasa akisema kwamba hizo mishe siku hizi hafanyi. Kwa hiyo tukatoka huko na kuzunguka mpaka Wasibu, nasi tukashukia hapo. Tesha alikuwa na rafiki yake mwanachuo aliyekaa eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo tukatembea mdogo mdogo kuelekea huko. Alikuwa ameshawasiliana naye. Yaani safari hii yote leo ilikuwa ni kwa udhamini wa Tesha.
Mimi ndio nilikuwa kama mtalii wake tu. Nasi tulipokuwa tu ndio tumeyapita malango ya uwanja, nikaanza kuona mdada fulani hivi akija upande wetu taratibu. Tesha alikuwa ameniambia kwamba tunaenda kumsalimia tu mshikaji wake. Kwa hiyo mimi sikuwa nimetarajia kwamba ingekuwa ni mwanamke mpaka mdada huyu alipotukaribia na kukumbatiana na Tesha kirafiki. Alikuwa mfupi kiasi, mweusi, mwili wa kawaida tu, na tabasamu lake lilionyesha ana mwanya mdogo katikati ya meno yake ya mbele. Basi wakawa wanasemeshana kirafiki sana, naye akaniangalia na kunisalimu pia. Alikuwa mchangamfu sana, jina lake ikiwa ni Dina, naye akatuongoza kuelekea pale alipoishi. Ilikuwa ni kwenye zile nyumba za wapangaji zilizojaa hasa wanafunzi wa chuo, na tukaingia kwenye chumba chake. Kilikuwa ni simple tu, safi, godoro chini kwenye sakafu ya vigae, friji ndogo, begi la nguo pembeni ya shehena ndogo ya vyombo, vifaa vya mapodozi na manukato, viti vitatu vya plastiki, jiko dogo la gesi ambalo lilikuwa limebeba sufuria lenye chakula kwa ndani bila shaka. Kwa nasi tukakaa na kuanza kupiga story. Mimi nilikuwa kwenye kiti, Tesha na Dina wakakaa kwenye godoro. Na ni wao sasa sana sana ndio waliokuwa wanaongea, huku mimi sasa nikichangia mada mara moja moja, kukoleza ucheshi, si unajua tena eh? Sasa Dina akaniuliza anatumia soda gani, nami nikamwambia Pepsi. Tesha vile vile akasema Pepsi, ingawa alitania kutaka bia. Dina akatoka kwenda kufuata soda na sisi tukabaki hapo nikisikiliza tu maneno ya kipuuzi ya Tesha kuhusu jinsi nilivyotakiwa kubaki hapa leo ili nifanye jambo fulani na Dina. Ni hapa ndio nikawa nimepokea ujumbe kutoka kwa yule mwanamke Muislamu tuliyekutana naye kwenye daladala, akiwa ametuma tu mambo. Nami kabla hata sijamjibu, simu yangu ikaanza kuita. Mpigaji Betha. Hatimaye nani kuna mtu amemsahau Betha? Mnamkumbuka Betha? Aka kauaji aka. Sikutaka Tesha asikie jambo lolote ambalo lingemfanya atambue nani naongea naye. Hivyo nikapokea nikiwa sasa nimejihakikishia kutokusema lolote litakalomshtua jamaa.
Hello.
Yes, hello, vipi?
Poa, uko wapi?
Niko kwa Mkapa hapa.
Unafanyaje huko?
Nimekuja kwa mshikaji wangu, niambie. Tesha akaniuliza kwa ishara kwamba nani? Nami nikamwonyesha ishara pia kuwa atulie.
Nataka uje au biashara ulionayo sasa hivi huko ni muhimu sana?
Hakuna chochote muhimu zaidi yako dia.
Usiniite dia bwana, mazoea hivyo mimi sitaki.
Sawa dia. Nilisema hivyo makusudi msikilizaji. Sasa kakasikika kwa ukali kakisema kwamba alafu wewe. Sasa mimi nikajikaza tu nisicheke. Pole bwana, nimejikwaa tu. Ulimi hauna mfupa.
Na nitakuja kuweka mfupa usipoangalia.
Sorry.
Hebu naomba ondoke huko uje sasa hivi. Mimi hapa niko Masai.
Aliniambia hivyo. Ni muda huu ndio Dina akawa sasa ameingia ndani tena. Lakini wakati huu alikuwa pamoja na mwanadada mwingine mweupe, mwembamba mrefu kiasi, aliyekuwa amevalia t-shirt nyeusi na suruali ya jeans ya samawati iliyobana. Nywele zake zilisukwa kwa mtindo wa dread nyeusi na fupi. Naye akaenda kukaa kwenye godoro baada ya Tesha kunyanyuka na kukaa kwenye kiti.
Umeelewa?
Ya, nimekuelewa, ila niko mbali kama hivi, so naweza nikachelewa kidogo. Asa Dina akawa ametufungulia soda zetu na kutupatia, na ukimya mfupi uliofuata kwenye simu ukanifanya nitambue kwa Betha alikuwa amekasirishwa na maneno yangu. Ila usijali, nakuja. Nitakuwa nimeshafika muda si mrefu. Basi likakata simu bwana. Hii ndio kazi niliyokuwa nayo msikilizaji. So nilishusha pumzi na kumwangalia Tesha aliyekuwa akinitazama kama anasubiri nijielezee. Ase, kuna dharura bro, natakiwa nifike location mara moja. Wewe tumekuja wote. Alafu yani unataka kuondokaje mwenyewe mwanangu? Sasa mwanangu, wewe si unajua tena ni yeah. Nilishindwa kuongea. Sasa Dina akauliza kwamba unataka kutukimbia? Kuna dharura imetokea, nahitajika sehemu haraka mno. Ndio maana mwanangu acha bangi mwanangu, hapa utoke hapa mwanangu. Keki tamu kama hizi mwanangu unakimbia kweli mwanangu kweli? Tesha alisema hivyo kiutani, tukacheka kidogo na Dina akamsonta huku akisema kwamba afu wewe. Tesha akawa ametulia tu. Nikamwambia Tesha kwamba oya mwanangu, inanibidi tu kaka niende. Dina akasema kwamba jamani, mbona ghafla chakula hiki hapa napakua? Oh, usijali Dina, mimi niko poa, labda umpakulie huyu mbwa. Nikamwambia hivyo, akacheka kidogo naye Tesha akasema ya kwamba mpakua mama tule hapa. Basi yule mdada mwingine sasa akaniambia kwamba basi kunywa hata soda imeshafunguliwa. Dina naye akasema kwamba kunywa soda ndio uende kaka. Nikajibu poa.
Msikilizaji, ingenibidi nipige hii soda faster, maana huyo Betha hakuwa mtu wa subira hata kidogo. Na hiki ni kitu ambacho nilikuwa nimekisubiria sana. Kwa hiyo wiki nzima nisingeweza kuchezea nafasi hata kama ningepewa ofa ya utatu na hawa wadada. Kwa hiyo inabidi nifanye juu chini kuweza kuonana na huyu Betha, maana huyu manzi atabiriki huyu. Kwa hiyo mimi nikawa napiga fundo pale ndefu ndefu nini, huku sasa nikiwa nimeanza kuchat na yule mwanamke Muislamu pia. Alikuwa ni mmoja kati ya wale wanawake ambao walipenda mtu aende moja kwa moja kwenye point ya kitu ambacho alitaka kutoka kwake. Nami nikamwambia ndio, nilimkubali sana kutokana na kupenda macho yake na ngozi yake. Akaniambia, oh, nimeshaolewa, kwa hiyo ukinitaka lazima upande ngazi. Nami nikamwambia hakuna ngazi za kupanda bwana. Ikiwa alinikubali pia basi tuje kucheza. Lakini asipotaka basi sitalazimisha. Kwa kauli hiyo akawa ametulia kwanza, nami nikawa nimemaliza soda. Nikamshukuru Dina na kusimama. Asa Tesha bado akiwa analama tu kuhusu mimi kuondoka. Hivyo kanibidi nitoe ahadi ya kuja naye tena kesho ikiwezekana kumtembelea rafiki yetu. Dina alipenda sana hilo wazo na kusisitiza nisije kuacha kuja. Nami nikamwambia aondoe shaka. Huyo rafiki yake mwingine alikuwa akiniangalia sana kwa sura yake ya kiupole, nami nikamwaga pia nikiwa hata simjui jina. Nikawaacha marafiki hao hapo na kuanza kuelekea barabarani nikiwa natumaini kuwahi, na Tesha asijue kwamba sehemu niliyokwenda ilikuwa ni Masai. Angeshangaa sana. Kwa hiyo nilifanikiwa kupata usafiri wa daladala zilizoelekea Mbagala, na mpaka kufikia huko tayari ilikuwa inaelekea kuingia saa 1. Nilikuwa nikijiuliza ni kwa nini Madam Betha alikuwa ameamua kuja Masai mapema sana leo. Lakini haya yote ningejua tu nikishafika pale. Badala ya kuchukua daladala tena kutokea rangi tatu, nikaamua sasa kupanda bodaboda ili niwahi zaidi. Basi mpaka Mzinga, nami sasa nikaunganisha moja kwa moja kufikia Masai, lakini nikaona nielekee kwa Nkia kwanza. Nikafika hapo dukani kwa Fatuma na kumkuta huyo dada pamoja na wanawake wengine wengine tu wakiwa wamekaa kama kikundi hivi cha kupiga umbea. Nami nikamwambia bodaboda anisubirie nikachukue mzigo ndani kisha anirudishe Masai upesi. Kwa hiyo nikawapita hao wavaa dera kama siwaoni, nami nikaelekea mpaka ndani na kuingia. Akili yangu ilikuwa imekazia fikra jambo moja tu kiasi kwamba mpaka nikashtuka kiasi moyoni baada ya kuingia na kumkuta Nkia akiwa amekaa pamoja na Adelina. Ile hali ya kutotegemea kumkuta mwanamke huyu hapa, ingawa tulikuwa tumewasiliana ya. So kwa hiyo ilikuwa ni mimi sikutarajia kama nitamkuta hapa. Alafu na nilikuwa kwenye kasi kweli kweli. Wawili hao baada ya kuniona wakatabasamu kwa pamoja, nami nikatabasamu pia na kusogea karibu zaidi na walipokaa. Basi Adelina akasema kwamba oh, mume amerudi. Ankia akasema hey, baba mwenye nyumba ndio kafika. Ankia alisema hivyo pia. So nikajikuta tu yani natenda bila kufikiri sana kwa kuinama na kumkumbatia Adelina, nami nikamwambia kwamba karibu. Nafikiri alikuwa ameshangaa kiasi, lakini akaweza kucheka kidogo. Naye akasema ya kwamba asante. Nikamwachia na kusema tena karibu sana. Kisha nikaelekea chumbani. Bila shaka niliwaacha wanawake hao wanatazama ile haraka yangu. Mimi nikaingia chumbani na kutoa yale madawa niliyotengeneza, nami nikachukua kiasi kidogo na kukiweka kwenye karatasi tu baada ya kuwa nimekosa pa kuwekea. Kwa kuwa sehemu niliyohifadhia dawa yote ilikuwa ndani ya mifuko minene, madawa yakionekana kama glucose hivi. Nikachomeka hicho karatasi mfukoni, kisha nikaelekea sebuleni tena. Basi Ankia akauliza kwamba vipi unatoka? Ya, kuna sehemu nafika hapo mara moja, lakini sikawii, nakuja, sawa. Niliongea hivyo nikiwa sasa nimeelekeza fikra zangu kwa Adelina. Akatikisa kichwa kukubali, naye Ankia akasema kwamba unawahi nini kinachokutoa kijasho hivyo eh? Tuambizane basi. Unajua tu, hebu ngoja nirudi. Nilisema hivyo na kuelekea kwenye mlango ili nitoke niendelee na safari yangu. Nikawaacha wanawake hao wakicheka tu kidogo, nami nikaenda mpaka nje tena, nikapanda bodaboda na kugeuza kuirudia Masai. Nasi tukafika hapo sasa giza likiwa limeshaingia. Nikamlipa jamaa na kumwambia atokomee, kisha mimi nikaelekea pale ndani. Wanywaji walikuwepo na nafikiri kuna wahudumu wapya waliokuwa wameongezwa hapa na wachache niliowajua naona kama waliweza kuondoka. So nami nikawa sasa nimemuona Bobo pamoja na DJ fulani hivi wa hapo Masai, nikamfuata. Sasa Bobo akaniambia kwamba oi, Mchina. Aliniambia hivyo tukiwa sasa tunagonganisha mabega yetu kirafiki.
Nikagongesha tano kwa yule DJ pia, kisha nikamwambia Bubu ya kwamba oya, umepotea kweli kweli. Bubu akasema kwamba mimi wewe. Yaani utokee Masai siku hizi mwanangu, cheki watu wanavyokuangalia mwanangu, kama vile yani hujawahi kuonwa hapa. Basi nitabasamu tu nikasema ya kwamba na mimi nimetingwa kaka, ila mdogo mdogo narudi. Vipi? Issue zinakwendaje? Kama kawa budha. Oi, mtu wako yuko huko ndani mwanangu. Aliniambia hivyo kwa kunongoneza sikioni. Nikasema nimeona gari nje. Akasema ya, yuko VIP mwanangu kaka, kamchangamkie. Basi alivyosema hivyo nikasema kwamba ya, ndio mpango mzima. Baada ya kumwambia hivyo tukacheka tena pamoja, kisha nikamwacha hapo na kuelekea pande ya VIP. Na Bobo alikuwa sahihi kabisa. Watu walikuwa wananiangalia kweli kweli, lakini umakini wangu wote ulikuwa ni kumfikia huyo madam. Nilipofika mlangoni nikajiwekea hali ya utulivu, kisha nikaingia ndani hapo. Nikamkuta Madam Betha akiwa amekaa sofani, glasi yenye wine kiganjani, na kwenye sofa ya, yani sofa la pembeni alikaa yule bouncer wake aka shemeji. Kama kawaida mwanamke huyo alikuwa amependeza kwa kuvaa kigauni kifupi chekundu kilichoyaacha mapaja yake meupe wazi kutokana na namna alivyokuwa amepiga nne, na inaonekana kilikuwa ni cha mgongo wazi. Wakati huu alishonea wigi la nywele za kizungu kichwani, na bouncer wake alikuwa amevaa kaush tu na suruali nyeusi akionyesha misuli yake imara. Sasa mimi nikasogea usawa wa meza moja hapo, nami nikamtikisia kichwa jamaa kama salamu, naye akairudisha. Nikamwangalia Betha ambaye alikuwa akinitazama tu kwa utulivu. Nami nikamwambia kwamba hey madam, nimefika. Mbona umechelewa? Kweli, ese mbona naona kama bado party haijaanza? Nilimuuliza hivyo. Bouncer wake akamwangalia na kucheka kidogo. Naye Betha akawa sasa amenikazia macho yake. Tupishe, Betha alimwambia hivyo jamaa. Bouncer akasimama na kuja upande wangu, naye akaniuliza kwamba oya, una ule unyama jembe? Nakosaje labda? Nilimuuliza hivyo. Akatabasamu sasa akitikisa kichwa taratibu. Nami nikaitoa ile dawa na kumfungulia. Sasa akaniuliza kwamba oya, si iko kama ile? Nikamjibu ya kwamba kwa asilimia zote. Basi akachovya kwa kidole na kulamba, kisha akatikisa kichwa kwa nguvu kiasi na kunishika begani akasema ya kwamba aisee, wewe dogo ni mbwa aisee. Aliniambia hivyo, nitabasamu kidogo. Naye akanipita na kutoka ndani humo. So nilibaki na madam, alikuwa ananitazama kwa yale macho ya kuhukumu bado. Naye akasema ya kwamba njoo. Basi nikatina kumfuata. Sikuwa na hofu kumuelekea huyu mwanamke, ila kujifanya mnyenyekevu sana ilikuwa ni lazima. Nikasimama usawa wa sofa alilokalia na kubaki mtulivu tu. Wewe vipi si ukae? Aliniambia hivyo, nikasogea na kukaa kwenye sofa karibu yake. Akawa sasa ananitazama sana. Yaani hiyo sura kama mwanamke. Da, msikilizaji, kashfa hizo sasa. Kwani hata wewe mwenyewe unavyoniona hapo msikilizaji, kweli inafanana na mwanamke kweli? Ukiniona hapo kwenye picha kwenye cover unaona yani naonekana kweli kama mwanamke. Lakini yeye ngoja tu mimi niendelee kuvumilia. Kwa hiyo mimi nitabasamu tu kwa kujilazimisha na nikasema ya kwamba asante bwana. Moja kati ya silaha zinazonisaidia kupita huku na kule ni hii sura. Baada ya kusema hivyo akacheka kwa mgono tu, kisha akaweka glasi yake pembeni. Anyway, nimekufuatilia kwa hiyo wiki dogo. Naona una maisha magumu sana mpaka ukaamua kutoka Goba Center kuja kuishi Mbagala. Aliniambia hivyo. Msikilizaji, umeona sasa? Msikilizaji, umeona? Mimi nilikuwa sahihi. Huyu mwanamke alikuwa amefanya uchunguzi kunihusu mpaka kujua kitu ambacho bado sijaelezea kujihusu. Sasa nikataka kujua anaelewa mambo mengi kadri gani kuhusu maisha yangu. Du, ese. Maisha magumu. Mimi nimekaa sehemu nzuri lakini kwa hiyo hazijanifiti, ndio maana nimeangukia huku sasa hivi. Niliongea hivyo kiupole tu, ikiwa ni kimtego zaidi. Ah, bwana, mimi sijali ulikuwa unaishi vipi. Nataka tu ujue kwamba nikiamua kukuharibia maisha yako, endapo kama utanigeuka, basi sitosita kuanza hata na familia yako. Usiwe na hofu juu ya hilo madam. Mimi siwezi kukusaliti. Kwanza familia yangu iko Mwanza. Mimi huku ni mtafutaji tu, kwa hiyo niko mwenyewe. Una uhakika na kile ulichojiingiza kukifanya huku dogo? Ndio najua, nina ujanja mwingi, kwa hiyo usinichukulie poa. Sema mambo huko Goba hayakwenda fresh tu, ndio maana nikaja huku kujitafuta. Na najua nimejipata tena kwa kuwa chini yako. Kwa hiyo mimi sitakuangusha madam. Najua ninachokifanya.
na nitafuata utakachonielekeza kufanya. Basi nimwambie hivyo, akatulia kidogo kisha akasema kwamba sawa, nipe hiyo kitu nionje. Basi nikamfungulia karatasi chenye dawa ya cocaine, naye akachovya na kulamba kidole chake sasa akinitazama kwa macho makini. Kidogo tu yakawa, yani kwanza macho yake ni kama yalianza kuonekana kulegea hivi, akawa ananiangalia ni utadhani ananitaka kimapenzi. Mimi nilikuwa ni mtaalamu bwana. Na angalau kufikia hapa nikawa sasa nimetambua kwamba hakujua mengi zaidi kuhusu maisha yangu isipokuwa tu kuwa amefuatilia na kujua nilikotokea kihalisi kabla ya kufika huku. Kwa hiyo mchezo wangu kwake ungeendelea taratibu. So vibe likiwa limemgonga akaniambia kwamba unyama mzuri huu. Nitabasamu kidogo kisha akasema ya kwamba kuna issue nataka nikushirikishe. Oh, hey, pasi ndefu hiyo. Nitikisa kichwa kuonyesha kwamba namsikiliza. So binti akasema ya kwamba kesho utakuja pale pale ulipokuja siku ile, uje jioni. Sawa, kwa hiyo nije na unyama wetu ama? Aliweka macho dadisi naye akauliza kwamba unamaanisha kwamba ni unao mwingi? Nimetengeneza kiasi fulani, kwa hiyo hakijazi mifuko mikubwa, lakini si unajua tena ni tamu mno, kwa hiyo ni kidogo tu. Ni nyingi. Alimalizia maneno yangu, nikatikisa kichwa kubali kwamba ni nyingi. Basi akaninyosha kidole chake na kunipiga kofi laini shavuni, naye akasema kwamba safi sana, kumbe wewe kweli ni wa faida. Uje nao kesho, nitakuelekeza mengine ukishafika. Nikasema imeisha hiyo. Basi akana nitazama kwa njia fulani hivi, yani utadhani yani alikuwa ananisoma. Naye akasema ya kwamba nataka kuona kama wewe sio mwanaume sura tu. Basi nikamsogelea karibu zaidi na uso wake na kumuuliza kwamba kivipi? Kesho ndo nitaona. Akasema hivyo sasa akipindisha shingo yake kiasi. Midomo yetu ikawa karibu sana. Nikasema ya kwamba nilidhani unataka nikuonyeshe sasa hivi. Alitabasamu na kuangalia chini, kisha akatoa tusi kunielekea bila hata kuniangalia. Mimi nitabasamu tu baada ya kuona kwamba alikuwa ameanza kuonyesha roho ya kuniamini kiasi. Na bila shaka issue hiyo ya kesho ingehusiana na mengi ya vitu nilivyotaka kuhakikisha vinaporomoka kwa msaada wa askari Ramadhani. Ingebidi kusubiri kuona. Kwa hiyo akawa amekivuta kinywaji chake tena na kuikunjua miguu yake, na akaniangalia usoni akaniuliza kwamba kwa hiyo toka mpenzi wako amekufa haujaingiza substitute? Hainiulize hivyo. Nikatazama chini kwa ufupi nikielewa alimaanisha Joy. Oh, nimegusa pabaya eh? Okay. Inawezekana ulikuwa unampenda sana eh? Joy na mimi ilikuwa ni kama biashara tu, wala hakukuwa na kitu chenye maana kivile. Unanidanganya mimi? Unajua bado natakiwa niwe mwangalifu sana juu yako, maana inawezekana unataka kumlipizia kisasi mpenzi wako. Alisema hivyo. Ili dada lina akili hili. So nilitoa kicheko cha kujilazimisha tu. Madam, una vituko sana. Najua hauamini hilo kwa sababu tayari unaniamini mimi. Unajuaje? Usingemwambia bodyguard wako atoke nje kama ungeamini naweza kukufanyia kitu kibaya. Hadi dawa ninayotengenezwa na kula, kama ingekuwa kukuua si ningeweka hata sumu. Alitulia kidogo akiniangalia kwa makini, naye akasema kwamba huwezi kuwa na uhakika siku zote, ndio maana bado nataka nikupime. Basi mimi nikaegemea sofa huku sasa nikimwangalia kizembe na kusema kwamba fanya chochote madam, JC ni mali yako sasa hivi. Unanifurahisha sana kijana, bado akili yako ni ndogo sana. Basi nikamshika kiunoni taratibu, naye sasa akawa makini kuniangalia machoni. Ndio unifunze sasa, mimi wa faida kweli. Nilimwambia hivyo kwa sauti ya chini. Akabaki kuniangalia tu huku sasa akizungusha zungusha kinywaji ndani ya glasi aliyoshika. Na ni hapo ndio mlango wa kuingilia ndani humo ukasikika ukifunguka. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeupa mlango mgongo, nisingeweza kujua nani kaingia upesi. Lakini nikaona macho ya Betha yakimtazama aliyeingia kwa njia ya kukerwa. Nikiwa nafikiri ni mhudumu labda au yule bouncer, nikageuka bila kuwa na utayari wa kumchukulia serious huyo mtu aliyeingia, mpaka nilipokuja kushangaa kiasi baada ya kuona mwamba aliyeingia ni Chali Gonga mwenyewe. Halafu mbaya zaidi, mkono wangu bado ulikuwa kiunoni kwa Betha. Sasa nami nikautoa taratibu na kukaa kwa njia tulivu tu, huku sasa nikimtazama jamaa bila hisia yoyote usoni. Kitambo eh? Ndio nilikuwa namuona leo sasa ni mwamba sijaona naye muda kidogo.
Na alikuwepo ndani ya t-shirt jeupe la manga na suruali ya jeans iliyopauka, huku akiwa kwenye kichwa chake katupia kofia ikificha nywele zake kichwani. So akasogea mpaka usawa wa meza ya mwanzo sasa akitazama kwa makini. Naye Betha akaweka glasi yake pembeni. Sasa Betha akamuuliza kwamba vipi? Gonga akasema ya kwamba kwa hiyo dogo, ukaona itoshi kumchokonoa Joy, sasa hivi umehamia kwa mke wangu, si ndio? Gonga akaniambia hivyo kwa sauti yenye uzito. Betha akasema ya kwamba honey, naomba utulize basi, tuliza basi basi, Mimi siko kama wewe, unanielewa eh? Basi mwamba kwa kufoka akasema kwamba wewe nakuuliza UJC, umekosa wanawake wengine mpaka umfuate mke wangu? Jamaa alifoka hivyo. Nikamwangalia kwa hisia kali. Sasa jamaa akaniambia kwamba oh, kumbe una kiburi eh. Msikilizaji, kilichofuata ikawa ni yeye kurudisha mkono wake nyuma na kuchomoa bastola. Naye akawa ananiangalia kama vile anataka kupasuka. Eti ana uchungu sana. Sijui hata alikuwa ametokea wapi ghafla namna hiyo. So Betha akaanza kucheka kwa dharau. Naye akasimama kabisa na kuyumba kidogo. Nikamwahi na kumshika mkono. Mimi pia nikiwa sasa nimesimama sasa. Naye akatabasamu na kunipiga kifuani mara mbili kwa kiganja chake. Akaanza kuelekea pale ambapo Chali Gonga alikuwa amesimama na kumfikia karibu zaidi. Naye akajishika kiuno chake sasa akimwangalia kibabe. Hivi unafikiri hicho kimguu kinamwogopesha mtu yoyote humu ndani? Eh? Una panic sana Chaz. Una panic sana. Tena unajikosha kifala sana. Hata ikupendezi. Unataka kushuti mtu? Anza na mimi. Betha alimsemesha hivyo bila woga. Ukimya wa Chali Gonga kumwelekea mke wake ulifanya ni ionekane wazi kwamba mwanamke ndiye aliyekuwa na sauti. Na undani wa haya maigizo yaliyomleta Chali mpaka hapa na kutaka kuhamisha sira zake kwangu ulikuwa ni mpana. Kwa mimi nikaendelea tu kusimama na kuangalia. Chali akamwambia kwamba umepata kimjusi cha kuku, unaona ni kama mimi sifai sasa hivi, si ndio? Hebu acha ungese Chaz. Kwa kipi ambacho kinakupa wewe hadhi ya kufaa labda, eh? Huo unafiki wako haukusaidii lolote. Yaani kwamba nini yani? Yaani kwamba unafikiri yani ndo nitaanza kurukaruka, eh? Hey, Mungu wangu. Mungu wangu ananipenda jamani. Chaz, stop it. Mimi ni mke wako, sawa? Sio kama malaya zako. Na japo unaendelea kuchafua mambo mengi, bado ni mimi ndiye ninayekusafishia kwa sababu tu ya kuenzi kule tulikotoka. Lakini wewe umeshapasahau. Ndio maana unafikiri leo ukinitolea bunduki mimi nitaogopa. Beth alisema hivyo, Chali akasema kwamba sio hivyo. Yaani kwanza haifai kuongea yote mbele ya huyu pakashumi bwana, eh? Unataka kusema ni kwamba unamwamini sana kuliko mimi? Amekupa nini maji? Beth akasema ya kwamba usiniite hivyo. Sauti ya Beth iligeuka kuwa na uzito aliposema hivyo. Na aliongea taratibu tu, lakini ilikuwa kwa ukali ule wa kutoka moyoni. Chali Gonga akaangalia pembeni. Huyo ana fungu lake hapa. Hakuhusu. Mbona hata wewe mwanzoni ulitaka kumchukua kabla ya malaya wako kuuliwa? Hebu naomba uache unafiki Chaz. Wewe ndio paka shumi. Beth alimwambia hivyo. Chali Gonga akaniangalia na kusema ya kwamba dogo, leo unasikia natukana na mke wangu kwa sababu yako, umesikia? Haki ya Mungu utalipia. Beth akasema kwamba Chaz. Beth akasema hivyo kwa mkazo, nikaa nimetulia tu. Yaani kila kitu nikikisoma fresh. Chaz, nije kusikia umemgusa kijana. Ndio utajua kwa nini huwa wananiita madam. Tena unajua na unanijua sasa wale wako. I say nitakachokufanyia zamu hii. Utatamani hata ujute lakini hautaweza. Beth alimwambia hivyo. Mimi nitazama pembeni na kuachia tabasamu la kiburi kiasi. Huyu mwanamke ndiye mtu ambaye umakini wangu wote wa kumpromosha ulikuwa kwake. Lakini kwa wakati huu yeye ndio akawa amesimama kama malaika wangu. Hey, wazungu husema twist and turns, eh? Yaani hali zisizotazamiwa ndani ya mizunguko ile ile ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapa. Mimi sikuwa hata nimefanya mengi, lakini tayari nikaa nimeshaanza ama labda kuendelea kuwavuruga wanandoa hawa walioonekana kuwa na uhusiano wa kimaslahi tu. Na sasa nikawa nimetengeneza uadui wa wazi wazi kabisa na mume, huku mke mwenye sauti akiwa ndio mlezi wangu. Na kumsikia Betha akisema ya kwamba zamu hii ilimaanisha kwamba tayari alikuwa ameshawahi kumfundisha adabu Chali Gonga huko nyuma. Kwa hiyo ni kweli huyu mwanamke angepaswa kuwa ni wa kuchunga sana. So Chali Gonga akaniangalia kwa macho yenye ukali. Yaani ni kama kusema vile sisi sio milima tutakutana. Kisha akaiweka bastola yake kiunoni na kuondoka hapo hatimaye. Betha akaachia msonyo mrefu kweli kweli na kunigeukia.
Naye akaninyoshea mkono wake kama kuniita nimfuate. Nikaenda mpaka alipokuwa na kukishika kiganja chake. Aliniambia kwamba usimwogope huyo, hawezi kugusa, sawa eh? Nami nikamjibu ya kwamba usijali, naelewa nikiwa na wewe siogopi hata nyoka. Basi atabasamu tu na kukitoa kiganja chake kwenye mkono wangu, naye akasema kwamba wewe nenda tu sasa. Nimwambie Doto akusindikize ama? Kwa haraka msikilizaji, nilitambua kwamba Doto ndio yule bouncer wake. Na ilishangaza kiasi kwamba tokea jamaa alipoondoka mpaka Chali Gonga kuingia humu ndani hakuwa amerudi kabisa. So nimwambie Betha kwamba hakuna shida, home ni hapo tu, kwa hiyo tutaonana kesho. Wewe niombee tu ili Chali asiturushie bomu. Betha akasema, si umesema hauogopi? Nikasema ndio siogopi, ila kuna raha gani nikifa mapema? Basi aliacha tabasamu hafifu na kuangalia pembeni, naye akasema ya kwamba nenda usisahau kesho. Nikajibu hakika. Kisha akasema kwamba hiyo kitu iache. Alisema hivyo akiwa amemaanisha yale madawa. Nikatikisa kichwa kukubali, kisha nikampita na kutoka. Basi nishusha pumzi na kufumba macho kwanza, nikiwa najitahidi sana kutuliza hasira niliyokuwa nahisi. Kiukweli nilikuwa nimejawa na chuki kali sana moyoni kuelekea hawa watu wawili. Na haijalishi hali ilikuwa vipi wakati tuko humo ndani, yani kuwaona hivyo tu kwa pamoja kulikuwa kumenifanya nitamani hata kuwa na bastola ya kuangamiza. Kuna kitu kilichokuwa kinaniambia kwamba swala zima la kumuua Joy halikutokana na kitu kama wivu wa mapenzi tu. Na hii hasa ni baada ya kuona namna ambavyo huyo mwanamke alimuendesha mume wake. Chali Gonga alimwogopa Betha kwa sababu fulani, sababu ambayo huenda ndio ilifanya mwanamke huyo akasirike sana mume wake alipomuita Mama G. Ningehitaji kuendelea kujiweka karibu zaidi na huyo boss lady na kuwa chonjo zaidi na mume wake kuanzia sasa. So nikapitia geti la nyuma na kuanza kuelekea upande tofauti na nyumbani, nikiwa makini sana kuona ikiwa nilifuatiliwa. So unajua tena haingekuwa poa endapo kama mtu angetaka kuniua alafu niende moja kwa moja kwa Ankia na kumpelekea shida zisizomuhusu dada wa watu. Ingawa nilielewa kwamba Chali Gonga alipigwa marufuku, bado nilitaka tu kuwa makini. Kwa hiyo nami nikafanikiwa kuzungukia njia nyingine mpaka kufikia pale tulipoishi bila kufuatiliwa. Da, aisee, likizo yangu ilikuwa imeanza kujaa visa. So nikalipita duka la Fatuma na kwenda mpaka ndani ya geti, nami nikasimama karibu na ukuta. Sehemu ile ile niliyotulia ule usiku na kumsikia Joshua akiongea maovu yake. Nikaona kupitia matundu ya ukuta gari la bibie Miriam hapo nje, nami nikaelewa kwamba walikuwa wamerudi kutoka kwa huyo mpuzi. Kwa hiyo nikawa nimeingiwa na hamu ya kutaka kwenda kumuona Mariam, nijue anaendelea vipi. Lakini tena nikakumbuka kwamba Adelina alikuwa hapo kwa Ankia na nilimwahidi kuwahi kurudi ili angalau tupatane kidogo. Ikiwa sasa ningeenda kumuona Mariam, najua ningehitaji kukaa tena hapo kwa muda zaidi. Aisee, sasa hapa ningejigawaje? Ningejigawaje hapa, maana na akili yangu tayari ilikuwa imevurugwa na maadui zangu. Kwa hiyo hapa nikaona ngoja nimpigie kwanza Tesha kumuuliza ikiwa alikuwa amesharudi. Aisee kweli. Nikakumbuka simu yake ilikuwa imeibiwa, hivyo nisingeweza kumpata. Nikaachana naye na kuamua tu niende kwa mgeni wetu. Nami nikavaa sura ya kondoo na kwenda mpaka ndani. Nikakuta Adelina akiwa amekaa pale pale sofani huku akiwa busy na simu yake. Na baada ya kuniona akaachia tabasamu hafifu tu. Ankia hakuwepo hapo. Nami kwa wakati huu ndio nikaweza kumchora vyema zaidi Adelina, tofauti na nilivyokuja mara ya kwanza nikiwa na haraka. Alivaa t-shirt la mikono mifupi lenye rangi mchanganyiko wa nyeupe, zambarau na pink kwa mtindo wa mistari minene kama ngozi ya pundamilia, na miguuni ilikuwa ni suruali ya jeans iliyobana vyema umbo lake kuniruhusu kuona kwamba alikuwa na shape nzuri sana. Yaani alikuwa ni miguu mirefu, halafu paja sasa lilikuwa nono na hips zilikuwa zimejaa za kutosha. Na kwa jinsi alivyochomekea hiyo t-shirt kwenye suruali na kuivuta suruali mpaka kufikia tumboni, nilijua huko nyuma kwake kungenifanya nije kumwangalia kwa macho yenye dhambi. Alikuwa black beauty, msafi, na wakati huu sasa niliona msuko wake kichwani kuwa wa zile rasta ndefu zenye rangi ya kahawia zikiwa zimemwagikia mgongoni kwake. Mkufu mzuri shingoni, mabangili mkononi, saa. Yaani kama huu mwanamke hakuwa na kazi ya maana hapa jijini, basi ni lazima kuna njemba iliyokuwa inagaramika mno hapo. Alionekana kujipenda kama tu Joy alivyokuwa. Basi nikamwambia kwamba oh, Adelina, nilifikiri ningekuta umeshasepa. Nimwambia hivyo baada ya kufunga mlango. Akasema amna, nipo, mishe vipi? Fresh tu, vipi? Ankia yuko wapi? Yuko chumbani, ameingia sasa hivi tu. Okay sawa. Nilisema hivyo na kukaa kwenye sofa hilo hilo karibu naye. Basi akaniuliza kwamba vipi wa Kigamboni wanasemaje? Unafikiri hata tumezungukia huko sana?
Tumepita kivuko tu, mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo ikatubidi tuelekee tu huko Kariakoo na kuzungukia sehemu zingine. Oh, pole, pole lakini vipi kuhusu mwenzako? Tuliachana pale Wasibu, yeye akaelekea kwingine. Umefika zamani sana eh? Amna, ni kwenye saa 11 tu. Sasa si hata ungenitumia ujumbe kuniambia eh? Labda hata ningewahi. Amna, wewe ulipaswa kumaliza mizunguko yako. Mimi hapa ungenikuta tu, au sio? Nimuulize hivyo, akacheka kidogo kwa pumzi. Mbona huyu naye kakuacha peke yako tena? Ameenda kuongea na simu. Sirini eti. Watu na wapenzi wao. Inawezekana. Msikilizaji, huyu binti alikuwa na kicheko kizuri sana. Nami sasa nikiwa nataka kuendeleza story, ndio ile kweche ya mlango wa chumba cha Ankia ikasikika. Sote tukaangalia upande huo na kumuona Ankia anatoka. Lakini bado alikuwa anamalizia kuufungua mlango wake taratibu, kusasa macho yake yakiwa kwenye simu ganjani. Na huo mlango ukawa sasa unamalizia kelele zake kama vile yani unacheka. Ile sasa nilicheka kidogo na kusema kwamba ise unausikia huo mlango lakini basi Adelina akacheka kidogo. Naye Ankia akaja upande wetu na kusema kwamba hiyo sauti mimi mwenyewe inanikera sana. Ni kukukera tu eh. Sijui ni kwa sababu ya umaskini hadi mlango unakucheka kwa sababu tu umeuacha uzeeke. Basi nilimtania hivyo Ankia, Adelina akacheka tena. Na mimi nilikuwa nataka tu nisikie kicheko chake. Naye Ankia akacheka pia na kusema ya kwamba kichwa chako wewe. Mwanamke huyo alikuwa amevaa kawaida yake ya nyumbani na kilemba nini, huku sasa leo tena ndio nikimuona na pini puani kwa mara nyingine tokea mara ya kwanza nimefika hapa. So nilimuuliza Ankia kwamba wakina Bizawadi wamefika zamani sana. Ankia akasema kwamba sio sana, muda ule tu umerudi na kuondoka tena ndio Miriam akaja kuchukua funguo zao. Vipi, Tesha umemwacha wapi? Yupo Wasibo, atakuja baadaye. Baada ya kumjibu hivyo Ankia akauliza kwamba oh sawa, kwa hiyo unaenda kuwaona warembo wako ama? Nitawapigia simu baadaye kumsalimia mam tu. Unajua ishakuwa usiku, kwa hiyo anyway ndio hivyo. Na unapompenda mamu wewe. Ankia alisema hivyo. Adelina akadakia kwa kusema kwamba ni mgonjwa wake, kumpenda ni lazima. Umeona eh? Kana wivu sana aka. Nimwambia hivyo Adelina naye akatabasamu tu. Ankia akauliza kwamba haya bwana, zawadi yangu iko wapi? Da, say nimesahau. Unajua mambo ni mengi sana. Tufanye kesho basi. Mimi sitaki bwana, nipe zawadi yangu, uliniahidi kabisa. Tena unapaswa kumpa na mgeni. Ila Ankia, nitatoa wapi sasa eh? Na msimu wenyewe wa Christmas bado bwana. Nilimwambia hivyo, Adelina akasema ya kwamba ameanza kudeka sana huyo. Ankia akaendelea kwa kusema kwamba nipe bwana, hata mimi nimfuatie mgeni Kaivanti. Nibaki nimeshangaa tu. Adelina akasema ya kwamba Ankia, mbona unakinganizi hivyo? Na mimi sitaki hiyo Kaivanti bwana, usimpe pressure mwenzako. Unatumiaga Kaivanti? Nimuulize hivyo Adelina, Adelina akajibu ya kwamba nikiwa tu nataka kulewa na sasa hivi sijisikii. Ankia akasema ya kwamba basi hata dombo tu jamani. Niliweza kuona kwa jicho la pembeni kwamba Adelina alikuwa anajaribu kumzuia Ankia kwa ishara ya kichwa asiombe hayo mambo. Sasa nami nikatabasamu tu na kutoa wallet yangu nikachomoa shilingi 10,000 na kumpa Ankia, naye akaipokea kwa furaha sasa aking'ata mdomo wake. Sasa Ankia akasema ya kwamba ngoja nikafuate dompo. Ankia alisema hivyo kwa madoido, nikamuuliza kwamba wapi Masai ama? Ankia akasema kwamba hamna, kuna grocery tu hapo pembeni. Nakuja sasa hivi. Alisema hivyo na kuondoka upesi. Inaonekana alikuwa na hamu sana na kileo. Kwa nikamtazama Adelina machoni naye akaniangalia pia, kisha nikauliza kwamba ulijuaje kwamba Mariam ni mgonjwa wangu, unamjua? Hapana, Ankia ndio kaniambia, akasema wewe ni daktari kabisa na unamsaidia huyo msichana. Nimemwona dada yake leo walipokuja kuchukua funguo. Oh, sawa. Kwa hiyo haukufahamiana na hiyo familia, si ndio? Ndio, mimi hata siwafahamu zaidi. Zaidi tu Ankia alishawahi tu kuniambia kuhusu huyo Miriam. Walisaidianaga zamani sana, wanaheshimiana yani. Na huyo dada anaonekana ni mstaarabu. Ya, wote ni watu wazuri tu. Vipi wewe? Nyumbani hali ikoje? Panatulia tu kadri siku zinavyoenda. Jumamosi wanaanza mchakato wa kujenga kaburi la Joy kule Nachingwea. Oh, kumbe bado walikuwa hawajajenga. Nitakwenda huko ikifika Ijumaa. Kama ukiwa na nafasi nilikuwa nataka nikuambie, nikuombe unisindikize.
Au kama utakuwa na mambo mengi haina shida, nitapata tu. Basi nikakishika ganja chake na kuanza kusugua ili sasa kumtuliza kiasi. Naye akaniangalia kwa utulivu, nikamwambia usijali, tutaenda pamoja. Na sitakuwa nyumbani kabisa, si ndio? Alitikisa kichwa kubali. Naye akasema ya kwamba asante, nimemwalika na Ankia pia, kwa hiyo asante kwa kubali kuja ingawa nimekushtukiza. Haina shida kabisa rafiki yangu, tuko pamoja. Basi nimhakikishie hilo. Akabaki kuniangalia tu kwa makini, nami nikajikuta sasa naendelea tu kumtazama. Huyu mwanamke hakuwa wa namna ya kupindisha maana. Yaani niliona wazi kabisa kwamba alikuwa jasiri na aliyejua aliyoyataka, kwa sababu hakukwepesha macho yake wala kuonyesha shai ambayo si hata nikueleze, yani sijui hata nikufafanulie vipi kuhusu mwanamke, yani kwamba hana aibu. Alikuwa ni mwanamke ambaye unaweza kusema ni mkomavu, asiyeona uajabu wa hali zozote zile ambazo kikawaida zinakuwa za kawaida. Kama hivyo nilivyomshika kiganja, na hilo niliheshimu. Angekuwa mwingine hapo angeanza kujichekesha tu kimashaza, kisa tu tumebaki wawili. Lakini huyu ndio mmoja wale wanaothibitisha kwamba sio wote wako namna hiyo. Wengine wanajielewa bwana. Kwa hiyo nikakiachia kiganja chake na kumuuliza kwamba vipi, Isha Joy, mapolisi wameshawaambia lolote? Akatikisa kichwa kukanusha, naye akasema kwamba kuna lolote la maana kabisa, japo juzi tu yule mpelelezi alinipigia akasema kwamba hajasahau kuhusu mauaji ya mdogo wangu, kwa hiyo niendelee tu mimi na familia yetu, yani tuendelee tu kungoja tu, na muda sio mrefu sana wakamata waliofanya yale mambo. Sijui hata kama naweza kuwaamini hao mapolisi, maana ni chenga tu ndo zitakazofuata mpaka litasaulika. Hapana, useme hivyo, wewe kuwa na imani tu. Hata mimi najua Joy atapata haki ya kifo chake. Ngoja tuone hao watu wakikamatwa kweli, labda ndo tutapumua, maana mpaka sasa hivi mama yetu hatoki ndani kwa kuhofia watu wa nje. Amekuwa ni kama mgonjwa. Adelina alisema hivyo na kupiga ulimi mdomoni ile yani ile ya masikitiko yani. Ilinifanya nimuone huruma, lakini bado nikawa sasa najizuia nisimwambie kuhusiana na mambo niliyokuwa nikifanya pamoja na huyo huyo mpelelezi aliyemsemea ili sasa kuwakamata wasababishi wa kifo cha mdogo wake. Ankia akawa amerejea, nami sasa nikabadili mada upesi ili hali ya uchangamfu irudi. Alikuwa amepata chupa kubwa ya wine ya Dompo, naye akafuata glasi za vioo ili aje kutuwekea tushushe taratibu. Alikuwa ameshapika kabisa, lakini tungekunywa kwanza ili kuchangamsha miili, kisha ndio msosi tungepiga baadaye. Joto nililokuwa nahisi lingehitaji kuondolewa kwa kwenda kujimwagia maji, lakini nikaamua kuendelea tu kukaa na marafiki hawa na maji ningekuja kupiga hapo mida ya baadaye. Kwa hiyo tukanywa taratibu tu na kuendeleza maongezi mpaka nikasahau sasa kupiga simu kwa Bizawadi ili kuwasalimia. Ankia akatufanyia wepesi wa kupakua vyakula ili tule pamoja na kinywaji taratibu. Nami nikahisi kushiba na kuridhika kwa ushirika wa kirafiki pamoja na marafiki hawa. Hata nikasahau kabisa kuhusu vitisho vya Chaligonga masaa machache yaliyopita vilivyokuwa vimeniharibia amani kiasi. Imeingia mida ya saa 5 ndio Adelina akasema anahisi usingizi na alihitaji kulala mapema ili kesho awahi kuamka kwa ajili ya kwenda Mbezi, na alihitajika kuwahi kazini. Sasa wakati huu mimi nilikuwa nimeshafahamishwa kwamba mwanamke huyu alifanya kazi ya kutengeneza mabatiki kwenye duka moja kubwa huko Mbezi, na alikuwa amepanga vyumba maeneo ya Kinyerezi kusiko mbali sana na alipofanyia kazi. Kwa hiyo Ankia akawa sasa ameenda pamoja naye chumbani kwake ili wakapangane sijui. Na ndio nikawa sasa mimi nimetumia nafasi hiyo kumpigia Bizawadi. Akapokea nasi tukasalimiana vizuri sana, na baada ya kumuuliza mambo yalikwendaje kwenye matembezi yao leo, akaniambia kwamba ilikuwa mazuri sana tofauti na matarajio yake. Akasema kwamba Joshua alionyesha mabadiliko makubwa aliyokuwa ameanza kuyaweka maishani mwake, kwamba alimtendea mke wake vizuri sana kama mwanamke anavyostahili kutendewa, na aliwatendea kwa fadhili na heshima, wote kwa ujumla ni kama familia. Akanambia kesho niende hapo kwao mapema, maana Mariam alikuwa amenimisi sana leo. Nami nikakubali na kumtakia heri ya usiku mwema. Sasa nikashusha simu na kutikisa kichwa kidogo kwa kusikitika jinsi sauti ya Bizawadi ilivyoonyesha imani mpya kuelekea swala La huyo Joshua. Ilinifanya nimuonee huruma sana familia hiyo yote kwa ujumla. Unajua yani sijui nisemaje msikilizaji unielewe, kwa sababu mioyo yao mizuri ilikuwa ikichezewa vibaya na huyo mwanaume kwa mara nyingine tena bila wao kujua. Lazima tu kuna vitu ambavyo Joshua alikuwa anafanya kuwaaminisha kwamba amebadilika kiasi cha kumfanya hadi Bi Zawadi asifie nyendo mpya za jamaa. I say, ningehitaji kuongea na Miriam. Alikuwa anapenda kutafuta amani sawa, lakini hapo angekuja kujikuta anaangukia kubaya zaidi ya kule alikodondokea kipindi cha nyuma kutokana na kusukumwa na huyo huyo kakake. Najua nisingeweza kuwa sehemu zote kwa wakati wote kuhakikisha ulinzi kwa Mariam, ndio sababu ningepaswa kumpa mwanga dada yake kwa yale niliyofahamu kabla mambo hayajaribika. So nikiwa bado natafakari vitu vya kufanya, Adelina akawa ametoka chumbani kwa Ankia na kuja upande wangu. Nilipomtazama nikajikuta nimezubaa kiasi baada ya kumuona akiwa amejifunga kanga moko tu kutokea kifuani, tena iliyokuwa imefikia mwanzo wa magoti yake, hasa kutokana na yeye kuwa mrefu. Alikuwa anaenda kuoga bila shaka, naye akanipita kwa sasa akisema kwamba macho yangu yamelegezwa kweli kweli kwa waini iliyokuwa nimekunywa. Nami nikatabasamu tu na kumsindikiza kwa jicho la chini chini mpaka alipokwenda nje. Hilo aiseli mlima la huko nyuma, sio poa. So mimi nikageukia upande aliotokea pale chumbani na kukuta Ankia akiwa amesimama huku sasa akinitazama. Tabasamu la kuhukumu lilionekana midomoni mwake, nami sasa nikamuuliza kwamba nini? Lakini akacheka tu kwa mgono na kupiga kofi viganjani kuthibitisha kwamba kweli alikuwa ananihukumu kutokana na jinsi nilivyomwangalia Adelina akiwa ndani ya kanga. Sasa mimi nikamnyoshia kidole na kumwambia kwamba wewe. Kisha nikanyanyuka na kuelekea chumbani kwangu. Nikimwacha hapo anacheka tu baada ya yeye kunisukuma kidogo mgongoni. Najua na waini pia ilikuwa imemchangamsha, kwa hiyo hata sikumkazia fikra. Nilikuwa tu nahisi uchovu wa mwili kiasi kutokana na mizunguko ya leo. Kwa hiyo nami nikashusha neti na kutulia tu kusikilizia Adelina atoke bafuni ili nami nikajimwagie. Baada ya kusikia amerudi ndani, nikaenda zangu bafuni pia na kujimwagia maji. Kisha nikaingia kujipumzisha. Ningeweza kuwasikia wanawake wakizungumza mambo yao yenye kufurahisha huko chumbani mpaka kufikia mida ya saa 7. Ndio akatulia baada ya hapo. Kwa sababu fulani usingizi ulikuwa unanipinga mpaka kufikia saa 8 kabisa, ndio hatimaye nikaingia ndotoni. Sasa nimekuja kushtuka kutoka usingizini pakiwa pamesha kucha zamani sana. Nami nikavuta simu yangu kuangalia muda, ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Na kiukweli nilikuwa nimelala. Ile kulala ya moja kwa moja bila kushtuka hata mara moja usiku yani. Kwa hiyo nikakuta jumbe kadhaa kutoka kwa marafiki zangu na namba ngeni. Hiyo namba ngeni ilikuwa ni namba mpya ya Tesha. Alikuwa ameniambia kwamba alilala pale pale kwa Dina jana na sasa ndo alikuwa njiani kurejea huku. Na ni mwanadada huyo ndiye aliyekuwa amempatia simu yake ya ziada ili jamaa atumie mpaka akinunua nyingine. Soraya pia alikuwa ametuma ujumbe wa salamu. Latifa yeye aliuliza ningerudisha vile vifaa vya hospitali lini, na Adelina aliacha jumbe ya kuniaga kwamba tayari aliondoka na alitarajia tungeonana Ijumaa. Kwa hiyo nikawajibu wote chap chap. Tesha nikimwambia sawa, Soraya nikimwambia ningemtafuta baadaye, Latifa nikimwandikia tu ya kwamba Jumamosi, na Adelina nikamtakia safari njema na kuomba radhi kuchelewa kuamka, maana hata sikumsindikiza mpaka hapo Mzinga. Kisha ndo nikatoka kitandani ili sasa nianze siku kwa kawaida yangu ya kufanya usafi wa nini? Wa mwili. Kama kawaida mwenye nyumba wangu alikuwa ameshaamka na kufanya usafi wa ndani na chai ilikuwa tayari. So nilipomaliza kuoga na kuvaa, akaniwekea chai na mandazi ya nguvu nini, nami nikanywa na kushiba. Akawa sasa ameniambia kwamba leo alitamani sana kutengeneza pilau na nyama ya kuku yeye mwenyewe hapo nyumbani. Sasa nami nikampatia hela ya kumchangia kununua vyote alivyohitaji na akafurahi sana. Baada ya hapo ndio nikamuaga sasa ili mimi niende kumwona Mariam. Nilikuwa na muonekano wangu safi kabisa na niliwapita wakina Fatuma na mashosti zake hapo nje wakiwa wamekaa kwa kutulia tu, nami nikaingia moja kwa moja getini kwao Tesha na kuelekea mlango wa kuingilia ndani ya nyumba. Niliweza kuona viatu vya kike vilivyokuwa vigeni machoni kwangu, na kwa sababu gari la Miriam halikuwepo hapo, hiyo ilimaanisha kwamba bila shaka kulikuwa na mgeni. Kwa hiyo nikafungua mlango sasa nikisema kwamba hodi, na sauti ya Bi Zawadi ikajibu ya kwamba karibu, karibu. Basi nikaingia sasa nikitabasamu kiasi, lakini nilipomuona mgeni aliyekuwa amekaa sofani pamoja na Mariam, tabasamu langu likatoweka. Alikuwa ni mke wake Joshua, mwanamke mwenye kiuno na miguu mirefu pia. Alikuwa amevaa kijora chenye rangi kama vile moto unawaka nguoni, na alizificha nywele zake kwa kilemba cha hiyo nguo.
Alikuwa akinitazama kwa macho yenye utulivu tu, naye binti Mariam akiwa ndani ya dera pia akatoka sofani na kunifuata kusasa kitabasamu kwa hisia sana. Basi nikasema kwamba oh, mamu huyo, high five. Nikasema hivyo nikasa nimenyanyua viganja, yani nimenyanyua kiganja changu hivi juu ili aweze kugongesha. Mariamu akagongesha kiganja chake hapo na kusema kwamba shikamo. Nikamwambia maraba. Umesema kwa wepesi ese, hiyo inaonyesha mambo ni fresh safi sana. Nisema hivyo, Mariamu akaniambia kwamba asante, karibu. Nikasema oh, wacha we. Nimwambia hivyo, naye akacheka kidogo. Basi ingawa wakati huu Mariamu alikuwa akizungumza, hiyo haikumaanisha kwamba eti alikuwa amepona kabisa, no, kwa sababu tabia za kitoto kwenye utu wake bado zilikuwepo. Na ndio mazoezi ya juu zaidi yalitakiwa kufuata ili ziondolewe. Lakini hawa kina Joshua walikuwa wameanza kuleta tena michezo yao ya kijinga ambayo ingepaswa kukoma haraka kabla hawajamvurugia mtoto maendeleo yake. Basi nimsalimia pale Bi Zawadi nikisema ya kwamba shikamoo cheupe wangu. Bi Zawadi akasema ya kwamba marahaba baba, karibu ukae. Mariam alikuwa ameshanizoea vya kutosha kunishika mkononi na kunivuta ili nikakae. Lakini mimi sikutaka kukaa pale alipozoea mimi kupenda kukaa, kwa sababu huyo mke wake Joshua alikuwa amekaa hapo wakati huo. Lakini sikuwa na jinsi, kwa kuwa binti mwenyewe alinivuta kwa raha zote, nami nikasogea mpaka hapo kwa kumfuata. Huyo mwanamke akasogea pembeni kiasi ili nafasi iwe ya kutosha, na Mariamu akakaa mwishoni mwa sofa ili mimi nikae katikati. Yaani mimi ningekaa katikati ya Mariamu na mke wake Joshua. Na ile nimeketi tu katika sasa kujisawazisha vizuri, nikawa nimemkanyaga kiasi mwanamke huyo mguuni kwake. Makosa. Sijui tu akawa amefikiria nini bwana. Sasa nikamuuliza Bi Zawadi ya kwamba Bi Jamila hajaamka bado. Akaniambia kwamba mpaka sasa hivi jamani. Hamna, ametoka tu na mimi. Ameamka hajisikii vizuri, kwa hiyo Miriam kampeleka apigwe check up kabisa. Basi alinifahamisha hilo, nikauliza tena kwamba sawa, kwa hiyo watarudi pamoja? Bi Zawadi akasema hamna, Shadia ndo anampitia wanakuja naye, Miriam yeye anapitiliza kazini. Nikasema sawa, bora kupima kabisa wamefanya la maana. Bi Zawadi akasema kwamba yeye ni kweli JC baba, huyu ni mke wake Joshua, anaitwa Hadija. Nikamwangalia huyo mwanamke pembeni yangu na kusema kwamba sawa sawa, nimefurahi kukujua. Sasa bila kuniangalia huyu Hadija akasema kwamba asante, lakini nikahisi namna ambavyo alinikanyaga mguuni kwa njia kukonyeza aisee. Sasa mimi nikajikausha tu na kumwangalia Mariam. Bi Zawadi akasema kwamba huyo ndo daktari wetu mahiri. Yaani unavyomuona mamu sasa hivi, hujui yeye ndo kasaidia. Bi Zawadi alimwambia hivyo mkwe wake. Hadija akasema kwamba hongera sana kaka, umemsaidia sana mamu mpaka amepona. Bado hajapona kabisa, tunatakiwa kuendelea na mazoezi yetu, au sio mamu? Mariamu akasema kwamba ndio kaka, leo tutacheza mchezo gani? Mariamu aliuliza hivyo. Huku sasa nikimwona Bi Zawadi anatabasamu tu. Nikamwambia binti ya kwamba leo tutacheza mchezo wa kuchora. Inabidi ukamwambie dada mimi kalamu na karatasi haraka inahitajika ili tuje tumchore, alafu uje kumuonyesha, sawa eh? Mariamu akatikisa kichwa na kwenda upande wa chumba upesi, naye Bi Zawadi akacheka kidogo. Sasa nikamuuliza kwamba vipi habari za jana, huyu alitulia wakati mpoko? Nimuuliza hivyo Bi Zawadi, na Bi Zawadi akasema kwamba ndio, unajua ni mambo mengi sana mazuri ya jana. Ngoja kwanza nikakuwekee chai kidogo baba. Bi Zawadi alisema hivyo na kunyanyuka. Nilielewa upesi kwamba mwanamke huyo hakutaka tuzungumze mengi yaliyotokea jana nyumbani kwa Joshua huku mke wake akiwa hapa, yawe mazuri au mabaya, ili asitoe picha ya kwamba huwa wanawazungumzia wawili hao kwangu pia. Kwa hiyo kisingizio cha kuniletea chai kilifaa ili akate hiyo mada, lakini kuniacha hapo na huyo mwanamke likawa swala la utata. Nafikiri alikuwa mwanamke jasiri kiasi, yani hakuwa na aibu juu ya mambo aliyotaka, kwa sababu baada tu ya Bi Zawadi kuelekea jikoni, papo hapo akaanza kutelezesha kidole chake cha mguuni kwenye mguu wangu bila kuniangalia, akijifanya eti kwamba ametazama mbele tu kwa utulivu. Alo, yani kosa tu kidogo kumkanyaga likawa limeingizia akili yake jambo ambalo hata halikuwa karibu na himaya ya fikra zangu. Sasa nikamwangalia usoni kwa makini, naye akaibana midomo yake na kunitazama kwa macho yenye uvutio eti. Kwa hiyo sekunde mbili tu kukaa naye akawa amenitaka. Sikupendezwa na jambo hili, lakini waraka wake ukawa umenipa wazo. Ikiwa mwanamke huyu alikuwa akishirikiana na mume wake katika mipango yake mibaya ama tu kuijua, ningehitaji kupata jambo fulani hakika kutoka kwake ambalo lingesaidia kuthibitisha au Naweza kusema ni kuthibitisha na kuitibua mipango hiyo. Mara nyingi ushahidi huo ni muhimu sana kwenye visa vya namna hii, na sikujua kivipi tu, lakini nikawaza kwamba kwa njia moja ama nyingine inabidi niwe na ukaribu wa kisiri pamoja na huyu mwanamke. Naamini kungesaidia kufanikisha wazo langu. Kwa hiyo nikaamua kwenda na mchezo aliofikiri nilikuwa nimeuanzisha. Si unajua kwa wanawake mimi sinaga mbambamba wengi nawaona tu mnaniita malaya, nini, sawa. Bado hamjanijua kabisa mimi ni nani. Nyie endeleeni tu kuniandikia vibaya. So mimi nikaangalia upande wa jikoni kupitia pale dining na kuona kwamba Bi Zawadi alikuwa anamimina chai kwenye kikombe. Nami sasa nikarudia kumwangalia Hadija. Sijui alikuwa Muislamu aliyebadili dini, I don't know, maana Joshua ni Mkristo bila shaka. Lakini hayo ngoja niaweke kwanza pembeni kwanza. Mwanamke huyu sasa akawa ananiangalia kama vile anasubiria nifanye jambo fulani hivi au kumpa ishara yoyote ile. Kwa sababu sasa alikuwa ameacha kunisugua mguuni, nami nikaweka ganja changu kwenye embe lake, yani la kushoto ambalo lilikuwa limefichwa kwa nguo yake na kulikamata. Sasa hakuwa amevalia nini ile mnaita nini? Sidiria maana yani embe nilishika vyema kabisa ganjani mwangu na hakunizuia, bali akaweka ganja chake kwenye paja langu na kuanza sasa kulipa kama massage, huku sasa akielekea kati taratibu. Huyu alikuwa na ile akili sharp ya kimya kimya, asipindishe maana wala kujishaua, na hiyo ilikuwa ni nzuri. Sasa mimi nikaifinya chukuchuku yake na kuivuta kwa nguvu. Naye akaniangalia kwa sasa amekunja sura yake, utadhani alikuwa anataka kuanza kulia. Na ganja chake kikaishika sehemu yangu ya private iliyokuwa imeanza sasa kuvimba ndani ya jezi. Huyu hakuwa muoga yani. Na mimi sasa nilikuwa makini sana kuhisi wakati ambao Bi Zawadi angeanza kurudi. Ila likafuata jambo ambalo sikuwa nimetarajia. Kutokea upande wa korido ambayo ilielekea vyumbani, akatokea Joshua akiwa anakuja upande wetu kwa mwendo wa taratibu tu. Nilishtuka machoni kwa sababu ya ughafla wa jambo hilo ambalo sikulifikiria kabisa kwamba alikuwa ametokea wapi. Na yote tulikuwa tunafanya, ninaamini alituona. Sasa kivi kitakachoendelea, msikilizaji, tukutane sehemu inayofuata kuweza kujua sasa mission itakwendaje. Ulishawahi kusikia ya kwamba mission impossible? Vipi kwa upande wa JC, mission itakuwa impossible ama vipi? Lakini tukumbuke ya kwamba hapa kama Joshua amewaona A to Z, it means tayari itakuwa ni kama ameingilia ndoa ya watu fulani na ameingia kwenye vita ya huyo mume na kutokana na mambo ambayo anafanya kwa huyo mwanamke. Lakini pia tukumbuke pia Chali Gonga naye amemfuma pia JC mkono ukiwa ni kwenye bega la mke wake, na tayari imeshaweka beef zaidi, na mpaka Chali akasema ya kwamba yani umeona kwa Joyce haitoshi, umeamua kuja kwa mke wangu. Sasa sidhani kama jamaa ataliacha hivi hivi. Lakini pia vipi ule mkutano ambao umeshapangwa wa JC pamoja na Betha kwenda kule kuonana? Betha nadhani sasa kwa raundi hii anataka kwenda kupima nguvu ya mwamba. Sidhani kama Chali Gonga hili anaweza akalivumilia kama mwanaume. Yaani JC ameingia kwenye vyoo vya kike vibaya mno, na sijui hili likizo yake mpaka ije ishe atakuwa ameshatuambia matukio mangapi. Kwa neema yake tu Mwenyezi Mungu, msikilizaji, tuendelee kumuomba ili aweze kutukutanisha sasa sehemu inayofuata ili tuweze kujua Joshua alifanya nini mara baada ya kukuta mke wake akiwa katika mazingira ambayo ni tatanishi na mwamba JC. Oya, patam patam patamu hapo. God with you till we meet again. Bye bye.